Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala habibina almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu watukufu mnaoendelea kufuatilia darsa zetu hizi, ikiwa leo ni siku ambayo tunasoma kitabu cha Khulaaswatu nuuril yaqiin, Khulaaswatu nuuril yaqiin, kitabu cha sira. Inshallah, nambari 2 katika ukurasa huu nilofungua mimi kitabu changu mimi ni namba 6. Yategemea kitabu chako ni ukurasa wa ngapi. Wangu mimi ni ukurasa wa 6, lakini nambari 2, sira ya pili hiyo. Anatuambia shekhe, kaanza na kichwa cha habari kinachosema nasabuhu, nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wafatu walidihi. Inasomeka hivyo kwa sababu hajaweka shakli, hajaweka fatha wala kasra katika hiyo heading. Kwa hiyo inasomeka nasabuhu wa wafatu walidihi, nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wafatu walidihi, na kufa kwa baba yake. Walid maana yake ni mzazi wa kiume, huyu baba walid. Kwa hiyo nasabuhu, nasabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wafatu walidihi, na kufa kwa baba yake. Nambari 1 akaanza shekhe, waliduhu, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi, ni bwana Abdullahi. Abdullahi ndiye baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Bin Hashim, mtoto wa Hashim. Bin Abdi Manafi, mtoto wa Abdi Manafi. Bin Qusay, mtoto wa Qusay. Bin Kilabi, mtoto wa Kilabi. Hapo wametajwa mababu watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Abdullahi ni baba yake Mtume. Tutakiwa tuwafundishe watoto wetu, tukae nao baada ya kupata darasa kama hizi, halafu tuwape mambo kama haya. Uwa challenge watoto, wape zawadi wakati mwingine, wajaribu, wanamjua baba yake Mtume akiitwa nani. Mtihani uliopo, kuna watu hata baba yake Mtume hawamjui jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake akiitwa Abdullah, na Sheikh akatuambia hapo waliduhu, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ni Abdullah. Huyo Abdullahi alikuwa na baba ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa nani na yeye? Ibn Abdul Muttalib. Maana hiyo ibnu ni mtoto, Ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib ndiye babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib ndiye babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu Abdullah ni baba yake, Abdul Muttalib ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu babu yake anayefuatia ni Hashim. Kwa hiyo Sheikh akaweka neno Ibn Hashim, yani mtoto wa Hashim. Kwa Hashim ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefuatia. Halafu kuna Ibn Abdul Muttalib, Ibn Abd Manafi, samahani, Ibn Abd Manafi. Abd Manafi pia ni babu yake Mtume mwingine. Bin Qusay, mtoto wa Qusay, na Qusay ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine. Ibn Kilab, mtoto wa Kilabi, na huyu Kilabi naye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine. Kwa hiyo utakuta kuna Abdul Muttalib, kuna Hashim, kuna Abd Manafi, kuna Qusay, kuna Kilabi. Wote hawa ni mababu zake Mtume sallam. Ametuwekea mababu watano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende nambari 2. Baada ya kutufahamisha baba yake Mtume sallam, Shekhe akatuambia mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ummuhu, na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aminatun, ni mama Amina. Aminatun, mama Amina. Huyu ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Amina. Watoto wetu pia hawajui hawa watu wazuri watukufu waliozaa mtoto mtukufu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukae nao watoto wetu, tuwakumbushe haya mambo. Wanawajua wachezaji mpira kwa majina yao, wake zao, dirham na nini pounds wanazolipwa kwa wiki. Lakini mtihani uliopo hawajui watu watukufu walioleta matukufu, maana kumzaa mtu mtukufu na hiyo sharafu, utukufu nao unapatikana kwa wazazi kama hao. Kwa hiyo wa ummuhu, na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aminatun, ni mama Amina. Baba yake anaitwa nani? Bintu Wahbin. Huyu Amina ni binti Wahab, ni mtoto wa Wahab. Kwa nini likaja neno bintu? Kwa sababu huyu ni mwanamke. Mwanamume lilikuja ibnu, kule kaja Abdullahi bin Abdul Muttalib, lakini kwa mwanamke inakuja bintu Wahabi, maanake Amina mtoto wa Wahabi, baba yake Bibi Amina akiitwa Bwana Wahabi, eh? Halafu bin Abdi Manafi, mtoto wa Abdi Manafi, huyu ndo babu yake Bibi Amina, eh? Ibn Abdi Manafi, mtoto wa Abdi Manafi, bin Zuhra, mtoto wa Zuhra. Zuhrata ni jina hili pia la babu wa Bibi Amina mwingine. Bin Kilabin, mtoto wa Kilabi. Kwa utakuta Bi Amina yeye babu nasabu yake iko hivi ni Amina bint Wahbi bin Abdi Manafi bin Zuhrata bin Kilabin. Kwa hiyo mashallah tumefahamishwa nasabu ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe akatuambia nambari 3, akatuambia hivi: fatajtamiu ummuhu, amekusanyika mama yake Mtume maa walidihi, pamoja na baba yake Mtume, fi jaddihi alkhamisi, katika babu watano. Yani fatajtamiu ummuhu, amekusanyika mama yake Mtume maa walidihi, pamoja na baba yake Mtume, fi jaddihi alkhamis, katika babu watano. Ya kusudiwa vipi hapa? Kukusanyika vipi? Yani kukutana nasabu ya baba yake Mtume ya ubabani kwake na nasabu ya umamani kwake Mtume sallam imekusanyika, yani imekutana, imegongana katika babu watano. Wa huwa Kilabin, naye ni Kilabi. Wa huwa Kilabi, naye ni Kilabu. Tuliona kule kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam babu zake ni Abdullahi, kuna Hashim, kuna Abdi Manafi, kuna Qusay, kuna Kilabi. Ukiwahesabu utakuta ni mababu watano hawa. Kwa yule babu watano wake Mtume ambaye ni Kilabi, huyu naye kagusa upande wa umamani. Kwa hiyo huyu ndiye alizikutanisha nasabu mbili, ya upande wa ubabani kwa Mtume na upande wa umamani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani itakuwa imefahamika. Nambari 4 nasema walaqad tuwfiya waliduhu, na kwa hakika alifeshwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad tuwfiya waliduhu, na kwa hakika alikufa. Nimetumia lugha ya wazee wanaotumia alifeshwa, maana yake alikufa. Walaqad tuwfiya waliduhu, na kwa hakika alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, na hali ya kuwa Mtume yeye fi batni ummihi, yumo katika tumbo la mama yake. Walaqad tuwfiya waliduhu, walaqad tuwfiya waliduhu, na kwa hakika alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi batni ummihi, na hali ya kuwa Mtume yumo katika tumbo la mama yake. Maana Mtume kafa baba yake, yeye bado hajazaliwa. Angalia ni uyatima wa kiasi gani aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake amekufa, yeye hajazaliwa. Wa umruhu, na umri wa baba yake Mtume 18 sana, ni miaka 18. Wa umruhu, na umri wa mama yake baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam 18 sana, ni miaka 18, 18. Anakufa baba yake bado ni kijana mdogo tu. Kafa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Abdullahi mwenyewe ana umri wa miaka 18. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu amsamehe mzee huyo, ampe pepo ya daraja la juu kabisa. Wadufina bil madinati, na akazikwa Madina. Wadufina bil madinati, na amezikwa Madina. Baba yake Mtume kafa Madina, kafa lakini akazikwa Madina. Walam yatruk lahu shay'an min almali, wala hakumwachia Mtume chochote katika mali. Walam yatruk lahu shay'an min almali, wala hakumwachia chochote Mtume katika mali. Kwa hiyo Mtume kafa baba yake hakupata mirathi yoyote, kwa sababu baba yake alikuwa ni maskini, ni mnyonge wa Mungu, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa akiwa yatima ambaye hana chochote alichoachiwa Na baba yake katika mali. Naam, asilatun, maswali chini hapo. Ma nasabuhu, ni ipi nasabu yake Mtume? Min jihati abihi, kwa upande wa baba yake. Tutaona ni nambari 1, jibu lake linapatikana. La pili, ma nasabuhu, ni ipi nasabu yake Mtume? Min jihati ummihi, kwa upande wa mama yake. Pia tutaipata kwenye nambari 2 juu hapo. Swali la tatu, fi ayi jaddihi tajtamiu, ni katika babu yake yupi tajtamiu ummuhu, anakusanyika mama yake maa abihi, pamoja na baba yake. Fi ayi jaddin, ni babu yake yupi ya tajtamiu ummuhu, anakusanyika mama yake maa abihi, pamoja na baba yake. Anataka kujua kama ambavyo nambari 3 inajibu kwamba babu ambaye anakutanisha nasabu mbili hizi ni Kilabin. Kwa jibu hapo ni Kilabin. Mata tuwfiya waliduhu, wakati gani alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mata tuwfiya waliduhu, wakati gani alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibu lake linapatikana walaqad tuwfiya waliduhu wa huwa fi batni ummihi, nambari 4 hapo. Alikufa baba yake Mtume sallam hali ya kuwa Mtume sallam yumo katika tumbo la mama yake. Lakini la mwisho, aina dufina, wapi alizikwa baba yake? Tumeona kule kwamba wadufina bil Madinati, na alizikwa Madina. Majibu yanapatikana juu na maswali ndio hayo hapo tulikuwa tunayasema tu kwa ufupi, lakini pia tunamalizia al-khulasa tu hapa chini, ufupisho wa kile kilichosomwa juu. Ni yale yale yanajirejea, lakini tunaweka na sawa kama kuna kitu kipya kimejitokeza katika hiyo al-khulasa tu, mistari miwili hiyo. Al-khulasa tu, ufupisho. Abuhu, baba yake Mtume, Abdullahi ni Abdullahi bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Wa ummuhu, na mama yake Mtume, Aminatun, ni mama Amina bintu Wahabi, mtoto wa Wahabi. Yaltaqi nasabuhuma, hapa tutapata kitu kipya kidogo, lakini ni kama yale ya juu. Yaltaqi nasabuhuma, yani zinakutana nasabu za wawili hao. Yaltaqi, zinakutana, nasabuhuma, nasabu za wawili hao, yani baba yake na mama yake. Fi jaddihi alkhamis, katika babu wa tano. Mata abuhu, alikufa baba yake Mtume sallam, wa huwa fi batni ummihi, naye Mtume yumo katika tumbo la mama yake. Mata maana yake alikufa, ni kitendo cha past tense au fi'lu madhi. Mata, alikufa. Kuna mata wakati gani ya swali na mata alikufa. Kwa mimu ambayo inavutwa mata inahusiana na kifo na sio kama ile kule mata ya swali. Wallahu a'lam. Inshallah muda tumechukua dakika nyingi, lakini tunaomba tuwe na subra, tupitie darasa hizo inshallah. Wiki nzima tunakaa tunasubiria darasa nyingine inshallah. Hii tuwe tumeipitia na tumedurusu ili tuweze kuendelea kupata faida ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu hiki walau kwa uchache, ili tuondoke na maarifa ya kuwafundisha watoto wetu, ya kuwalea watoto wetu, kuwajua watu wakubwa waliotumia jihadi na muda wao kuweza kuitangaza dini hii hadi kutufikia sisi. Radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu awaridhie, na sisi atupe ilmu yenye manufaa na atuzidishie ilmu na fahamu, na atupe hatima njema, tuondoke duniani tukiwa tunakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake na waja wema. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.